Kupotea. Yaani tunaishi katika mazingira ya kukalili sana. Yaani kisa atakwambia kwamba Dennis Nkane atamsema sijui Ladack Chasambi, atasema na baadhi ya wachezaji ambao walienda Simba Yanga wakapotea. Wanakuja naamini kwamba Chuga sijui atapotea, Abushiri atapotea.
Abushiri naye atakwenda kupotea.
Kwa nini hawajapotea kina Mkude? Si alikuja akiwa bwana mdogo pale Simba, lakini kacheza hadi anakuja kumaliza.
Yeah.
Kwa nini hajapotea na baadhi ya wachezaji wengine ambao wamepita? Kwa hiyo watu wanatoka sasa kwenda kuzungumza uwezo aliokuwa nao bwana mdogo na timu ambayo anaenda, kwa maana grafu yake kupanda kizungumzo hicho, bali kinazungumza kwenye negative. Yule ni mchezaji na hatutoi mfano wa mchezaji kwa mchezaji, bali tusubiri muda ndio ambao utakuja kuamua, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao wanasajiliwa kwenda katika timu, watu wanakuwa na matumaini na huyo mchezaji, alafu mambo yanaenda kuwa tofauti, na kuna baadhi ya wachezaji ambao
Bana, kama ni shule ukiingia form 1 mambo yanabadilika. Shule ya msingi utasikia mguu pande, mguu sawa, nyuma geuka, mbele tembea. Ukiingia form 1 na kuendelea unasikia tease, attention, about turn, yani shughuli ndio imekwisha kuanza. Alungile kadiona kadiona yeye, yani alosema utaona amekwenda kuliona yeye. Katalambula, hebu wanasema pasha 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 pasha.
yes.
Wanasema fikite nini wanahitaji ile cha kwanza, cha pili, cha tatu.
Alafu kuna ya dede ya dede ya mkata kijiko na nane kuna jiko yesa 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 ye.
De ya dede ya. Bwana, sisi ndo wakali wa hizi kazi. Tulikwambia kijana Abushiri huyu Chuga Boy ni mali ya wananchi. Siku 8 zimepita, ushahidi huo nakuonyesha hapa. Huo unauona unapita hapo ni ushahidi kwamba kipindi hiki tulizifanya siku 8 kwamba ameshamalizana na Yanga Afrika. Watu mkaja mnawapeleka wachezaji wengi Yanga. Tulia wewe, sisi ndo wataalamu, tuheshimu kazi za watu bwana.
Wazee wa hizi kazi.
Si ndo wazee wa hizi nishai kusemaga kwenye tetesi ninapozungumza kuwa makini.
Yeah. Kabisa.
Hata kama haijatimia mwaka huu usinihukumu, hata mwakani itatimia.
Yeah.
Lakini nikikwambia hapa kuna dili, hapa kuna moto na fukuta, tulia. Rasmi Chuga Boy ni mwananchi.
Ndio.
Si tulimzungumza
Tulimzungumza
kila kitu, tulimaliza.
kabisa kabisa.
Yanga amemtambulisha.
Yep.
Sasa zile tetesi ambazo tulikuwa tunakuletea hapa, subiri, zitakwenda moja baada ya nyingine kutimia. Zitatimia zote na zitakazobaki nitakwambia kwa nini zimebaki, alafu majibu utayapata. Aibu utaona wewe. Bwana Katalambula, nini hasa ambacho tunazungumza? Kwa sababu mengi tumeyazungumza na tulimueleza kwa kina na dili lote tulilieleza vizuri. Uwezo wake tunaufahamu uwanjani.
Yeah.
Ni very talented player.
Yes.
Yes.
Hakuna kitu ambacho najisikia vibaya sana kama kile ambacho kinazungumzwa na watu. Watu wanasema kwamba kipaji kinaenda kupotea. Yaani kivipi yani kipaji kinaenda kupotea? Yaani tunaishi katika mazingira ya kukalili sana. Yaani kisa atakwambia kwamba Dennis Nkane atamsema sijui Ladack Chasambi, atasema na baadhi ya wachezaji ambao walienda Simba Yanga wakapotea. Wanakuja naamini kwamba Chuga sijui atapotea, Abushiri atapotea.
Abushiri naye atakwenda kupotea.
Kwa nini hawajapotea kina Mkude? Si alikuja akiwa bwana mdogo pale Simba, lakini kacheza hadi anakuja kumaliza.
Yeah.
Kwa nini hajapotea na baadhi ya wachezaji wengine ambao wamepita? Kwa hiyo watu wanatoka sasa kwenda kuzungumza uwezo aliokuwa nao bwana mdogo na timu ambayo anaenda, kwa maana grafu yake kupanda kizungumzo hicho, bali kinazungumza kwenye negative. Yule ni mchezaji na hatutoi mfano wa mchezaji kwa mchezaji, bali tusubiri muda ndio ambao utakuja kuamua, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao wanasajiliwa kwenda katika timu, Watu wanakuwa na matumaini na huyo mchezaji, alafu mambo yanaenda kuwa tofauti. Na kuna baadhi ya wachezaji ambao hawasajiliwi kwa mbwembwe, hawazungumzwi, lakini wanaenda kufanya makubwa na watu wanabaki kupiga makofi.
Wanapiga makofi, ndio.
Yes, kuhusu huyo mchezaji.
Okay.
Si kwa bahati mbaya Chuga kuzungumzwa katika umri wake mdogo, miaka 18, mchezaji ambaye amecheza AFCON Under 17 kwenye kundi ambao walikuwa na timu ngumu kama Morocco, Uganda, lakini pia Zambia.
Ndiyo Katala. Yes. Yeah.
Alikuwa na fomu nzuri sana kwenye NBC Premier League, top scorer wa akiwa mdogo ni yeye, yani mchezaji mwenye umri mdogo ambaye amefunga magoli mengi ni yeye. Lakini kwenye timu kama Fountain Gate ukitaja wachezaji tegemezi lazima umtaje yeye, timu ambayo ina wachezaji wengi wenye vipaji vikubwa kama kina Kihimbwa na kadhalika, lakini huwezi kuacha kutaja jina lake yeye Abushiri.
Yeah. Okay.
Lakini pia ni mchezaji ambaye amekulia katika makuzi ya soka, ameanza akiwa na umri wa miaka 6, kwa hiyo zile stage za uchezaji amepita. Sasa kwa nini una generalize kwamba huu mchezaji anaenda kukosa nafasi na kadhalika? Kwa hiyo nafikiri tusubiri tuone kile ambacho amekionyesha Fountain Gate atakionyesha katika kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo mimi bwana sina mengi ya kuzungumza zaidi tu ya kuambia kwamba watu waache ujuaji, tusubirie muda ndio ambao utaamua kuhusu ubora wa mchezaji.
Yeah.
Ubora wake ni mkubwa sana, lakini anaenda kwenye timu ambayo kocha ni mgeni. Sawa, ameangalia CV, amepitia baadhi ya mechi ambazo amecheza. Nafikiri tangu atambulishwe mpaka hivi sasa ameshaanza kujua mchezaji gani ni hatari, mchezaji gani ambaye hawezi kuingia katika mifumo yake na kadhalika.
Yeah.
Huu ni mchezaji ambaye anaingia, anaenda kuanza pre-season na kocha. Kwa hiyo kocha ndiye ambaye ataamua. Wangapi waliamini chini ya Romain Folz Aziz Andabwile atakuwa anacheza? Wengi waliamini ni wale wachezaji tu wa nyongeza, lakini yeye ndo akawa panga pangua kina Musa Balakonte ambaye alisajiliwa kwa saga kubwa sana, Simba anamtaka, Yanga anamtaka, lakini alikuwa anasubiri kwa Aziz Andabwile. Kwa hiyo na huyu Abushiri tusubiri na tuone, huenda yeye akaingia katika nafasi akacheza. Na sasa hivi wapo vijana wengi hata huko ulimwenguni kina Lamine Yamal kwenye umri mdogo wanapata nafasi kwenye timu ambazo zina wachezaji ambao bora na kadhalika, lakini wanapita na wanaenda kuonyesha ubora. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Abushiri atapata game time katika kikosi cha Young Africans, na naamini pia ataonyesha na atawaumbua watu wengi sana ambao wanaamini kwamba hajafanya chaguo sahihi kujiunga na Young Africans. Hata kama haitakuwa msimu huu, lakini huko msimu ujao kuna mwanga ambao unaweza tukauona kwake yeye, na pengine labda inaweza pia ikawa biashara nzuri kwa Young Africans. Kama Simba tumeona ameingiza pesa kwa Edwin Balua na baadhi ya wachezaji wengine. Kwa hiyo kwangu mimi hiki ni kipaji ambacho tusubiri na tuone, muda utakuja kuwaumbua watu wengi sana ambao wameshaanza kumkatia tamaa. Kuna wengine wanazungumza, sidhani kama hata wanamjua.
Yeah.
Kuna mbaya zaidi wachezaji wetu wa Tanzania hizi highlights ni ngumu sana kuweza kuzipata, bali unazipata tu katika mechi, lakini ingekuwa mchezaji wa nje tungeziona clip nyingi sana kumhusu yeye mchezaji.
Kabisa, kabisa.
Na uzuri Young Africans ni sifu kile ambacho wamekifanya, wamempunguzia pressure mchezaji mwenyewe. Kama ukipita katika peji yao wameweka profile yake, ameanza wapi, amefika wapi, ile kidogo inawapa elimu watu, wanaanza kuona kwamba kumbe huyu mchezaji upo hivi upo hivi, kwa sababu watu wengine hawamjui, wakisikia tu ana miaka 18, 17 wanaanza kuzungumza mambo mengine. Kwa hiyo Young Africans wamefanya kitu kizuri sana kupunguza pressure kwake yeye mchezaji, lakini pia kuwaelimisha watu ambao wameanza maneno maneno, na nadhani muda ndo hakimu sahihi. Na uzuri Young Africans michuano imekuwa mingi. Kuna baadhi ya wachezaji pia eneo ambalo anaenda kucheza ni huu ni winga ya kulia, kwa maana kule yupo bwana mdogo, kwa maana Allan Okello Starboy ametumika pia msimu uliopita, na yeye anaenda kupata muda wa kupumzisha kuingia yeye.
Yeah.
Kwa hiyo zile dakika kuanzia dakika za 80, dakika za 70 ama mechi ambazo hazina umuhimu, akiwa yeye anaenda kupata nafasi, basi kwangu mimi nadhani ataonyesha kitu kikubwa na ataingia moja kwa moja. Ilifanyika hivyo kwa Clement Walidi Mzize, aliweza kupenya kwenye ngome ya Young Africans ambayo ilikuwa na washambuliaji wengi.
Mwinyi Zahera alithibitisha kwamba huyu ni mchezaji mzuri, mkimpa nafasi atafanya vizuri. Leo hii amekuwa mchezaji ambaye anaimbwa na taarifa ambazo tupo nazo kabla usajili mwingine kufanyika, miongoni mwa wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi sana katika kikosi cha Young Africans. Naye alianza hivi hivi kwenye umri mdogo, alikuwa anaingia pale, unazungumza kulikuwa na wachezaji wengi kina Heritier Makambo na baadhi ya wengine wakaja kina Fiston Kalala Mayele na kadhalika, lakini uvumilivu wake, consistency yake imemfanya pia aweze kupata nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi tuache kuzungumza kuhusu yeye kupata nafasi, yeye kupoteza kipaji chake na kadhalika, to stick kwenye profile yake, kile ambacho amekionyesha katika timu ya Fountain Gate, na naamini anaweza akafanya zaidi akiwa na kikosi cha Young Africans kwa sababu facilities zipo nyingi sana, lakini pia wapo wachezaji wengi wa yeye kujifunza na kuendelea kuwa bora katika umri ambao upo nao kwa hivi sasa.
Hii ni adhina, hii ni biashara na hii ni hatari.
Dhahabu hiyo.
Kama utamtumia vizuri Young Africans wanaweza kupiga pesa ndefu.
Yes.
Lakini pia anaweza kawa mtu muhimu kwenye hili taifa. Ana uwezo mkubwa sana kijana, apate nafasi kidogo, lakini mwenyewe asijipe pressure, aende amini kwamba mimi bado nina nafasi na kwenda kujifunza.
Yes. Yaani sijui kama Tanzania hayo mambo yapo, lakini kule barani Ulaya kuna interview nilisikia alikuwa Declan Rice anazungumza na Thierry Henry. Alimwambia kwamba alifatwa na Mikel Arteta, kwa maana Declan Rice akaambiwa kwenye eneo lako tunataka tukupunguzie game time, kwa maana tuongeze mchezaji mwingine. Alitajua jina kabisa Chris Nørgaard ambaye alikuwa anakipiga katika klabu ya Bournemouth, klabu ya Brentford, alikuwa ni captain. Kwa hiyo anaambiwa kabisa na yeye anajua, na hata mchezaji wakati wanampa project yao kama Arsenal tunakuhitaji uje ucheze, naye pia anaambiwa yupo mchezaji ila wewe utaenda kuwa kama backup. Kwa hiyo hadi wewe unaenda kusaini umeshajua kabisa mimi naenda pale, naenda kutumika vipi, naenda kuwa vipi. Kwa hiyo haiwezi kukutengenezea wewe pressure kwenye hiyo team. The same pia kwa bwana mdogo Chuga, lazima Bushiri lazima umfuate umwambie hii ni Young Africans, haisubiri mchezaji, tunaye pale Allan Okello, lakini ndio tunakuchukua kama backup.
Abushiri.
Mawili unaenda pale matatu, unaenda pale kukua, unaenda pale kupandisha CV yako, lakini pia unaenda pale kujifunza na kutafuta nafasi ya wewe kuweza kuwa bora. Kwa hiyo akishavijua hivyo vitu, kama na management yake nzuri, basi hakuna kitu ambacho kinaweza kupotea kwake yeye mchezaji husika.
Na bwana, sisi tumemaliza namna hiyo. Tetesi ya pili imekwenda kutiki, na ndio maana tunasema sisi ndo wakali wa hivi vitu. Tulimpeleka Kevin Nation Simba, Abushiri Chuga Boy Simba,
Yanga bwana.
Yanga Mpaka naishiwa maneno
Bwana, Kabisa.
Bwana, sisi wachawi ni mambo tu bwana, tunakwambia tulia, mambo mazuri yanakuja namna hiyo. Ungeongea sana shida bwana. Tukutane tena wakati mwingine. Nani anafuata? Kaa hapo hapo. Kipindi kinachofuata niko na Chief. Unaelewa, kuna mzungu anakuja, anakwenda wapi na anakwendaje, nini kifanyike ili mzungu aende? Salamba anakuja kumaliza hapo. Stay tuned.